Yeah, I see now.
Kibet. Now, I want us to digress a bit. We get into some beach games, and the National Olympic Committee of Kenya has organized some beach games in Malindi, Kilifi County. Jeff Mogire is in Kilifi and brings us the number of disciplines that are happening at the beach games in Malindi and probably what to expect from the participants before the games come to an end.
Finally, the beach games are underway. The second edition of the National Beach Games is here in Buntwani, Malindi, and the people have shown up, bracing the heat, but they're fighting for the scores as well, and they're fighting for the titles as well. Some are the defending champions, and some are looking to become the champions for the very first time. Who's going to blink first? We're going to tell you that later on. But for now, let me give you the results of what has happened the entire morning until now, where we are waiting to see other finals happening this afternoon and also tomorrow, the second day and the final day as well. Now let's begin with rowing, where Kelvin Nabongo secured a slot in the finals in the kayak category in rowing, and he said that he wants to defend his title probably and is looking forward to winning this yet again. And also in the ladies category, Diana Wanyonyi also sailed through to the finals, and they say they are in to fight no matter what, until the last man standing, until the last lady standing. That is how it's going to go down. But let's listen in what they have to say about this event and what they're looking forward to in the finals.
Nashukuru Mungu first thing kwa yote ambayo amenitendea because yeye ndo kila kitu first thing. Nashukuru Mungu kwa yote ambayo amenitendea. Na mimi ndo amenipea nguvu na yeye pia ndo amefanya mpaka nikaweza kufika mahali nimefika.
Shindano limekuwa vipi labda?
Shindano leo haikuwa vibaya because mimi wana train. Najitrain, najitahidi ingawali hata vitu ambavyo napitia nashukuru pia Mungu, lakini nang'ang'ana kivyovyote vile kutrain. Saa zingine na train hata bila kuingia kwa boti, na train tu groundwork, lakini nashukuru Mungu kwa kuniwezesha mahali nimefika. So yote ni kwa uwezo wake because kama si yeye na kumtumainia singeweza kufika mahali nimefika.
Ninahisi vizuri kushinda kwa heat 1, kukuwa number 1. Si rahisi. Hiyo game imekuwa tough kwa sababu kila mtu amekuwa akijiprepare akijua kuna mashindano inakuja beach sprint. Rowing yenye tunafanya normal ya flat water, na hii rowing ya beach sprint ni ya waves. So ukitrain kwa flat water, challenge tu kidogo ni vile iko na waves. Iko na umuhimu sana kwa sababu through hii beach sprint wachezaji wamekuwa wengi na inasaidia. Na naona the more tukiendelea hivi tutakuwa na timu kubwa ya Kenya ya kurepresent beach sprint huko nje.
Well, despite qualifying to the finals, Diana Wanyonyi has explained to us the challenges he has to go through as an individual athlete to be here, as well as to train for international events. She has represented this country for a very long time, but she's challenged as well. She's struggling as well. But how can she get help?
Klabu yangu iko Nairobi, mimi mwenyewe naishi Mombasa, hustle yangu iko Mombasa. So hizo clubs ziko Mombasa hazikunikubali ni train hapo, kwa sababu kuna club moja nilikuwa Mombasa, sitataja, nikahama nikajoin club ingine ya Nairobi. So ni kama walikasirika, wakaniambia utaenda train Nairobi. Nikauliza, nimekuwa na nyinyi for 15 years nikirepresent club yenyu, na tangu ni join hiyo club haijaishindwa. Mimi nimekuwa nikirepresent international mpaka nje pia. So nilivyo change club, kwa sababu nimekaa hapo for 15 years na sija qualify Olympics, nikaona inafaa ni change club kwa sababu napenda hii sport, nione kama naweza pata experience nyingine kutoka kwa another club, kwa coaches wengine, nione kama naweza achieve goal yangu, because target yangu ni ku qualify Olympics.
Uli represent Kenya last year, this year target ni gani?
Target ya this year, kama hizi beach sprint, hizi coastal rowing hatuna Kenya, kitu ya kwanza. So mi kuna jamaa hapa Mombasa, ni rafiki tu, nikamuomba, ako na boti yake hii ya beach sprint, akanisaidia. So huwa na train kwa hiyo boti yake, nikipata time kwa wiki naweza ingia kwa maji mara mbili, kwa sababu niko na majukumu pia. Ile time nimepata ndio natumia. Nikikosa kwa hiyo wiki ninaweza maliza wiki kama sija train. So lazima nijinyime, tafute ka time ndio niingie training, at least nisije nikapoteza talanta yangu.
In football, there were two games early in the morning, actually four, but we have results for two. That is football, and that is Buntwani against Mombasa Heroes, that is for men. And the ladies is MTG against Mombasa Queens. Today, Buntwani lost to Mombasa Heroes 5-3, and that is not a good look for Buntwani, the homeowners here, the owners of this land, are losing to the Mombasa Heroes, who came all the way to Mombasa to be here. And also MTG thrashed Mombasa Queens 7-2. That was a real thrash for Mombasa Queens. They have to go back to the drawing board and see how they can change things going through into the quarterfinals. But now, what do they have to say about their games, their performance, their results as well?
Kwa rahisi, mechi ilikuwa ngumu kiasi, lakini Mungu amejalia tumepata ushindi, alhamdulillah.
Labda nini kimewasaidia kupata ushindi wa mabao 3?
Teamwork, hiyo dedication, hivyo kujituma.
Target yenu ni gani katika mashindano?
Target yetu sisi ni tubebe, alafu pia kama kuna selection ma players wetu at least wanne watano wachaguliwe.
Jambo la kwanza naweza sema kidogo tuko na experience na mambo na beach soccer kwa sababu tulikuwa hapa mwaka jana, na pia tulipopata mwaliko tukaweza kujitayarisha kutrain bila viatu, na coordination ya wachezaji plus na mimi kama coach imetusaidia ile teamwork yetu kuweza kushinda mechi yetu. Mechi yetu ya kwanza imekuwa mzuri kwa sababu tumepata ushindi mkubwa, tumeweza kufunga mabao 7-2, so kwa sisi tunaweza sema imekuwa nzuri sana kiupande wetu.
Well, away from football, let's take a look into baseball. The first time this game is introduced here at the National Youth Service, Mombasa region beat Mombasa Veterans in the second match, 15 runs to 9. And in the first match, they won against the Reapers, 9 runs to 1. They sailed through the quarterfinals, and they're looking forward to a very fantastic game in the quarterfinals. Listen in.
Tumekuwa tukicheza game ya the Reapers versus National Youth Service. Yeah, the game was challenging, but we managed to win. Yeah. Our main target is, first of all, we want to achieve the best. And our main aim hapa ni to become the winners, na to defend our title as we defended our title in softball as the winners of 2023-2024 series. And pia hapo tumekuja na one aim, we are coming to win for these beach games for the baseball 5.
In the second edition of the National Beach Games, there are many sports which were introduced today. And we have two sports introduced. One of them is hockey. The players here are very happy to be introduced here, and they're looking forward to a very, very busy day today as they begin their campaign.
Kama tunavyoona, sisi tumejitayarisha ya kutosha hapa kwa huu mchanga wetu, na kulingana na yale matayarisho na mazoezi yenye tumefanya, sisi tunaona tunaenda kushinda hili shindano. Umuhimu tunao mkubwa, kwa maana tumekuwa tukitarajia sana michezo ya beach kupata hoki hapo. Kwa mara ya kwanza first edition zilikuwa hoki haikuwa, lakini kwa sasa hoki imeletwa. Sasa kuna umuhimu mkubwa sana kwa sisi watu wa pwani, kwa sababu bahari tumeizoea, tuna uzoefu katika mchanga huu.
Na tunashukuru vile Kilifi County ilikubali kuandaa michezo hii kushirikiana na NOC. Tunaamini kwamba ni mapendeleo yangu kwamba ama ni maombi yangu kwamba team itakayochaguliwa kwenda kushiriki Beach Games ikuwe East Africa na viwango vya juu Afrika na taifa hususan kama Kenya, basi wazingatie watu ambao wametoka mwamba wa pwani.
As the games continue here and continue today too, the security has been beefed up. We have the Kenya Army who also have their teams participating. We have the Kenya Police taking care of our people here to ensure that no security lapses in this National Beach Games. The officials from the county as well have sent their medical team here to ensure that the athletes are taken care of should any emergency occur. Now, let's listen to what they had to say earlier about their preparations and what they're looking forward to in these games.
Maandalizi yako kabambe, ground iko sawa, tumeweza kutayarisha pale ufukweni ama beach imelimwa vizuri, tumeweza kutengeneza magoli ambayo yanatumika katika ile michezo ya beach. Tumeweza pia kusafisha beach yenyewe.
Wale ambao wanahudhuria mashindano haya ni kwamba wasije hapa wakiwa na dukuduku lolote kuhusu usalama, kwa sababu tumechukua kila hatua kuhakikisha kwamba kuishi kwao hapa, kucheza kwao hapa na kushiriki katika njia nyingine yoyote ile Kumetua taken care of.
Na sisi kama kitengo cha afya tumeweka stop gap measures. Kuna madaktari pale ambao tumewaweka na watashughulikia wale ambao watakuja kwa ajili ya maumivu, na saa hii kuna wagonjwa tayari wanashughulikiwa hapo. Kwa hivyo tumejipanga.
It is our privilege and always our great honor to be able to work with the county government of Kilifi to be able to put this second edition. The first one was in very, very many ways extremely successful, and the second one, I saw the intention that it will be even better.
And well, the games continue here in Buntwani, Malindi. Behind me, athletes are fighting for the slots, fighting for their positions in the podium. Can they make it? It's all about time between now and tomorrow. But later on in our bulletin, that is 7 p.m. and 9 p.m., we'll tell you what transpired the entire afternoon. My name is Jeff Mogire. Have a good afternoon.
Well, we take a shorter break. When we come back, it's all about